Jukumu la kumlea mtoto ni la kwangu, nimchotee maji, nimuogeshe mwenyewe, nimbadilishe nguo mwenyewe. Yaani kinachonisibu sana kama pale wakati wa kumbadilisha wakati wa siku zake, yani ni kitu ambacho hicho kinanisikitisha sana yani. Lakini ndio hivyo sasa, utafanyaje na ni changamoto za maisha. Tena zaidi maana kishakuwa mtu mzima, anapofikia wakati wa enzi, yani siku zake inapofikia inakuwa ni changamoto. Ni mwanangu wa kike, afu ukiona sasa kumshika mtoto wa kike sehemu za siri ambaye ni mtu mzima, basi inataka moyo. Lakini najitahidi hivyo hivyo, nifanyeje? Kwa sababu ni wa kwangu, siwezi kumtupia mtu yoyote. Wenyewe wanadai kwamba tembo hashindwi na mkonga wake.
Leo tena tupo na ndugu yetu hapa ambaye tunamtazama hapa mbele, baba ambaye ana mtoto ambaye kidogo hali yake sio mzuri, na jinsi mnavyoona hapo mnavyotazama, huyu mtoto anapitia shida na tabu za hapa na pale. Ukiangalia na mazingira ambayo anaishi, anahitaji kutolewa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hawe na yeye hawe na tumaini kama watu wengine au kama binadamu mwingine au kama wewe ambaye unatazama sasa hivi Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement. Ataeleza kwa makini sana na hisia yake jinsi gani anavyochukua jukumu kubwa sana la kumlea huyu mtoto binti wa kike, lakini jinsi anavyoishi mpaka ukuaji wake mpaka sasa hivi miaka 26, lakini yupo katika hiyo hali. Atatuambia jinsi gani ilivyokuwa mpaka sasa hivi wapo katika haya mazingira na mpaka leo hii tupo na hapa Foxe TV. Sasa hivi
Safi, habari?
kwema.
Kwema tu bwana.
Okay. Kwa majina unaitwa nani na ni mkazi wa wapi? Unaweza tukufahamu hivyo?
Mimi kwa jina naitwa Asmani Juma Mohamed, labda kwa jina ambalo nimezoeleka sana naitwa Kachoki. Naishi kijiji cha Ubembe, kata ya Nkumba, kitongoji cha Majengo. Nilitokea Dar es Salaam mwaka na 2010 kulingana na changamoto ambazo nimekumbana nazo kule. Nilikuwa na mtoto huyu, nikiwa na mke wangu. Lakini baada ya mke wangu kufariki, ikawa sina jinsi. Nikarudi nyumbani hapa, nijaribu kufanya shughuli za hapa hapa. Changamoto, mtoto amekuwa ni mkubwa sasa hivi ana umri wa mtu mzima sasa. Kwa hiyo nakutana na changamoto za aina nyingi, hasa anapohitaji kula au kupikiwa. Nakuta sasa mimi mwenyewe niende nikatafute nirudi niwapikie, hasa nikiwa na bibi mkubwa ambaye ni mamangu mzazi. Na hasa ninapoenda porini nikirudi huko nawapikia hapa nyumbani. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi. Ukiangalia upande wa mtoto napo tena zaidi, maana kishakuwa mtu mzima, anapofikia wakati wa enzi, yani siku zake inapofikia inakuwa ni changamoto. Ni mwanangu wa kike, afu ukiona sasa kumshika mtoto wa kike sehemu za siri ambaye ni mtu mzima, basi inataka moyo. Lakini najitahidi hivyo hivyo, nifanyeje? Kwa sababu ni wa kwangu, siwezi kumtupia mtu yoyote. Wenyewe wanadai kwamba tembo hashindwi na mkonga wake. Kwa hiyo najitahidi hivyo hivyo kadri ya uwezo wangu. Ukipata 200 basi ni uji tunakoroga tunakunywa, siku umepata 500 tunakunywa chai. Bahati nzuri au bahati mbaya, mwaka na 2018 alikuja diwani mmoja wa Mbalamo wilayani.
Sawa. Mzee, tunataka tufahamu kwanza historia. Huyu mtoto amezaliwa hivi hivi, yani ulemavu wake ulikuwaje mpaka amekuwa katika hali kama hii?
Huyu mtoto alizaliwa katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Ilikuwa mwaka 1996. Alipozaliwa mtoto ilikuwa njiti. Kwa maana madaktari walisema kwamba walichelewa alipozaliwa kulia. Kwa hiyo walichelewa kumpindua pindua kwamba kuna maji sijui ya nini yalipita katika kinywa. Kwa hiyo ikawa pale ikawa changamoto hapa, mtoto kawa kulia hivyo hivyo kulia, siku ile alikuja kulia. Baada ya madaktari walipokuja kumgundua hivyo, akanipa wakati alipofikia umri wa kusema anaanza kutembea, ikawa hawezi kutembea, anafanya kuburuzika tu, mikono yote miwili ilikuwa mizima, miguu yote ilikuwa mizima. Mwisho wa siku nikapangiwa kwenda kwa mama Cheza. Nikaenda kwa mama Cheza pale, akacheza naye kwa muda kama miezi mitatu hivi. Baada ya hapo nikapewa transfer kwenda KCMC Moshi. Nikapata msaada kidogo uliotoka serikalini, nikaenda KCMC Moshi. Nikakaa kule nako miezi mitatu. Tukarudi, tukapelekwa Mgulani tena kwa baba Cheza. Akapata na viatu. Nilipata wadhamini tena, kulikuwa na chama cha CCM ambao kilikuwa hapa maeneo ya Mnazi Mmoja hapa. Nilipata wadhamini kidogo na Wahindi kidogo, akatoa kidogo, nikapata kama 160,000 hivi. Nikawa naenda Mgulani, akapata na viatu vyake kwamba nimvishe kila siku na nisimfungue mara kwa mara. Ni yupo mdogo bado, ana umri kama miaka 4 5 hivi. Lakini mwisho wa siku viatu vile havikusaidia kitu. Kuja huku nyumbani nilimvisha, akikaona kama nampa mateso kwa sababu kwa miguu haiwezi kukunja wala kukunjuka. Yaani kama umemvisha vile viatu maana vilikuwa vinaishia humu. Kwa hiyo ikawa kama umemkalisha hivi basi kakaa tu moja kwa moja hivyo hivyo.
Nikaona nimwachie tu kama mwenyewe anazunguka zunguka na vitambaa huku na huku. Sasa mwisho wa siku akaja akapigwa na pepo punda yule. Yaani ule ugonjwa wa kutetemeka upande mmoja, jicho, mkono na mguu. Nikamchukua akaenda akalazwa katika hospitali ya Teule hapo. Akadungwa sindano moja ya mshipa. Baada ya kupona maradhi yale, na ule mkono ndo kapoza moja kwa moja. Na ule mguu wake nao kapoza moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni changamoto, haiwezekani tena kufanyaje? Kupona tena. Umeona? Basi ilibidi mimi nirudi nyumbani tu, kaendelea tiba tu za ndogo ndogo. Lakini changamoto ambayo niko nayo zaidi haswa sasa hivi sasa, yaani sioni katika upande wa serikali aina yoyote kwamba anapewa msaada au nini, hakuna chochote ninachokipata. Hata akiumwa unakuta ni hospitalini, yani kutumia hela yangu mimi mwenyewe binafsi. Yaani ni changamoto ambayo kidogo naona kama serikali pia imenitupa mkono vile. Kwa hiyo basi ndio hiyo changamoto ambayo naipata.
Ina maana sasa hivi upo wewe pamoja na bibi ambaye ni mama yako wewe pamoja na huyu mtoto.
Sasa hivi tuko watu watatu, yani niko mimi na mama yangu mzazi na mtoto wangu. Kwa maana tuko watatu, tuko hapa ndani hapa ndio tunaishi.
Hiyo ni changamoto kwa upande wako wewe, unaona kabisa watu kama wamekutenga. Sasa tunataka tufahamu changamoto kwa huyu ambaye ni mtoto ambaye ndio muhusika wa maisha yako, ambaye anakufanya wewe huhangaike usiku na mchana.
Changamoto kubwa ni kwamba ninachokishukuru mtoto kwamba sika na kwamba analialia zaidi, ila anapopatwa na njaa basi nakuwaga napata shida sana juu ya kumtafutia. Unaona, kiasi ambacho kama hivi mvua inanyesha, ule muda kusema kwamba utoke, basi naye anakuwa anatoka nje. Inakuwa nayo pia ni changamoto, maana baridi inakuwa ni kali na muamshia homa. Kwa hiyo umeenda kutafuta kwamba upate hela ya kula mtoto, unakuta tena kashanyoshewa na mvua, naye anatetemeka tena homa. Kwa hiyo hela ile ile tena ambayo ilikuwa ale chakula, inabidi uende kaitafute tena dawa, umnunulie dawa anywe ili apate unafuu. Kwa hiyo napata changamoto kwa hivyo, inakuwaga kazi ngumu mno. Ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kama kuna kampani yoyote kwa mtu ambaye anasikia hiki kilio changu, basi naomba ajisogeze karibu.
Huyu mtoto sasa hivi amefikia toka 96 mpaka sasa hivi, ina maana miaka 26 27. Tunataka tufahamu hapa mtaani, ina maana hajawahi hata darasani, ina maana hajawahi kugusa kusoma.
Hajawahi kuingia darasani kabisa, kwa sababu kwanza akili yake na utindio wa ubongo. Yaani yuko na utindio wa ubongo. Kwa hiyo ina maana kwamba akili yake haikui. Kila siku inakuwa ni akili ya kitoto tu. Kwa hiyo ni ngumu kumpeleka darasani. Tujaribu, kuna shule moja iko hapa Masuguru Muheza hapa. Tujaribu kwenda pale, lakini akasema hii changamoto ni ngumu sana ya kuweza kubaki naye hapa, inatakiwa yani uende naye urudi naye. Sasa usafiri, na mimi nikaona uwezo wangu ni mdogo, nikashindwa kwa hilo. Sasa ingekuwepo kama serikali ingekuwa imesimamia yenyewe kama serikali, basi maana kwenye serikali hakuna kinachoshindikana. Lakini mimi nimeshindwa kulingana na uwezo ni mdogo, sina uwezo huo wa kuchukua usafiri kila siku kumpeleka pale shuleni na kumrudisha.
Haya, na mtaani hapa watu wenzake au vijana wenzake wanaonaje? Au na wewe watu waliokuzunguka, familia ambazo zimekuzunguka, wanaionaje familia yako
Familia yangu wanaijua kwamba iko duni, ila watoto wenzake kwenye kucheza nao basi wanacheza nao, wengine wanacheza nao vizuri, wengine wanacheza nao vibaya. Kwa kweli siwezi kuwalaumu sana, kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Kwa maana hiyo ukisema kwamba si jirani hakunisaidia utakuwa ni uongo, maana naye pia labda hali yake ni kama ya kwangu mimi, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumwambia bwana jirani, bwana hebu bwana leo mmekwama hapa. Basi inabidi ni changamoto kubwa sana yani kwa kweli, yani changamoto. Maana hali zetu zinalingana lingana, utakayemlilia wewe ni nani?
vijijini?
Na huko ni kijijini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya, umesema unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Asmani Juma Mohamed, kwa jina ambalo nimezoeleka sana kata hii ya Nkumba, naitwa Kachoki.
Okay, Kachoki. Sasa tunataka tufahamu mama yake huyu mtoto amefariki. Na toka amefariki haukuwa na mke mwingine labda?
Niliweza kuwa na mke mwingine naye bahati mbaya naye pia akafariki. Kwa hiyo basi ikawa naona yani ni vitu ambavyo kidogo vimenichanganya, maana ukiwa na mke kwa kweli ni kweli ni company ambayo kwamba hata ukienda kutafuta unajua mwenzangu mtoto ana nani? Ana mtu. Lakini sasa nimekuwa kama muoga sasa kuchukua mtoto wa mtu tena, inawezekana kuna mila moja wanasema una kifio. Kwa sisi watu wa Tanga wanafahamu, waambiwa una kifio, kwa sababu ukishafiwa mara mbili kidogo hata pia unabidi ustuke kwamba ni kuna tatizo gani hapa. Kwa hiyo hizo ndio changamoto za maisha jinsi zilivyo yani.
Yaani unaona kama ni mikosi ina maana.
Kama mikosi fulani, mtoto hali ni kama hivi, afu nachukua mke wa kwanza ambaye mama yake mzazi amefariki, nachukua mke wa pili naye amefariki. Kwa hiyo nimeona kama ni changamoto ambayo yani da kama mtu ambaye nina mkosi fulani hivi.
Ina maana sasa jukumu la kumlea mtoto ni la kwako. Hawe amekuenda kuoga, kufanyaje kila kitu.
Hivyo hivyo yani jukumu la kumlea mtoto ni la kwangu, nimchotee maji, nimuogeshe mwenyewe, nimbadilishe nguo mwenyewe. Yani kinachonisibu sana kama pale wakati wa kumbadilisha wakati wa siku zake, yani ni kitu ambacho hicho kinanisikitisha sana yani. Lakini ndio hivyo sasa, utafanyaje na ni changamoto za maisha. Ndio.
Sasa pole sana.
Haya, asante.
Ushawahi labda kumuomba mtu yoyote jirani labda ambaye unahisi labda anampenda kidogo mtoto wako, anaonyesha upendo kwa mtoto wako, kwa binti yako, kwamba basi naomba siku hizi zikishafika siku zake za hedhi aweze kukusaidia kumbadilisha?
Kwa kweli tatizo linalokuja ni kwamba shangazi zake wako jirani hapa hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama shangazi ya mtu ameshindwa kufanya hivyo, jirani ataweza? Kidogo inakuwa ni changamoto, inakuwa ni ngumu sana kufanya hivyo. Kwa hiyo hata wewe pia ukiwa muelewa, basi ujielewe kwamba hii damu yangu, endapo mimi nimeshindwa kumsaidia mtoto wa ndugu yangu, je, jirani ataweza kumsaidia? Inakuwa ni ngumu, kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Maana shangazi zake wamemtenga mtoto.
Mojawapo ikiwa ndio hivyo. Kwa sababu wapo, lakini hataweza kusema kati atakuja ati kwamba anajua hizi tarehe ziko hivi afu na anapita kuja labda kumsalimia bi mkubwa hapa afu anaondoka anamkuta yuko vile. Maana wakati mwingine mimi natokaga asubuhi asubuhi afu anamwacha hivyo hivyo. Basi ina maana kwamba ameshindwa, hakutoa kampani, ina maana kishakutenga, si ndio maana yake? Sasa unapomwambia jirani hebu njoo bwana mfanyie hivi, anaweza akakujibu jibu ambalo analotaka mwenyewe kwamba mbona dadako alipita hapo hapo alimuona yuko katika hali hiyo, mbona hakufanya yeye?
Ushawahi kumwambia labda dada yako akusaidie?
Tena sana tu. Lakini imekuwa ngumu.
Jibu vipi?
Anasema mimi niko na mishe zangu, subiri kwanza nitamsaidia, afu ndo hamsaidii tena. Anakujibu vizuri lakini hatekelezi. Sasa ina maana kwamba akashashindwa kufanya hilo.
Haya, imekuwa miaka mingapi unamsaidia binti yako mpaka sasa hivi? Miaka mingapi unamsaidia kuwa sawa katika siku zake za hedhi?
Mimi mpaka sasa hivi naweza kusema ndani ya miaka 6, kwa sababu katikati hapo iligomewa. Nafikiri kama Mungu alikuwa anafanyaje, anampitishia pitishia tu, lakini hapana, ukubwa haupitishwi. Ndani ya miaka 5 6 hivi ndio kaanza kujionyesha.
Kuna wahuni mtaani. Je, hujawahi kuyapata matokeo yote au kupata taarifa yoyote kwamba labda binti yako kuna watu ambaye wanatamani yani kumbaka, kuna ubakaji, kuna vitendo ambavyo ni vya katili, vya ukatili vya kijinsia eh? Sasa hujawahi kupata malalamiko yote, malalamishi yote?
Hapana, nisiweze kusema dhambi. Vijana walioko hapa mtaani hawajawahi kufanya hivyo, wala sijawahi kusikia hata mtoto mdogo akizungumza habari hizo. Anazunguka anapanda mpaka kwa juu kwa diwani huko, anarudi mwenyewe hapa, lakini sijawahi kupata taarifa hizo za ubakaji wala unyanyasaji wa hivyo.
Haya, nakupa hongera. Kuna watu wengi sana wakishakuwa na watoto wa design hii, wa baba wengi wanakimbia watoto wao, lakini kwako umekuwa ni mtu ambaye mwenye moyo wa kipekee sana. Unamsaidia mtoto wako vile ambavyo tofauti na watu wengine ambavyo labda wangeweza kumsaidia binti yao. Kwako wewe hii ipoje? Ukuwahi kufikiria labda huyu mtoto ni mwache niende nikajitafutie mambo mengine maisha?
Kwa kweli kwa hilo kwanza sina wazo nalo. Nishatakiwa na watu ambao wananihitaji kikazi, kwa sababu kidogo nimejifunza funza mambo ya wiring ya umeme hii. Afu isitoshe pia najifunza funza pia mambo ya ufundi ujenzi. Lakini naweza kupata labda shughuli ya mbali, labda ni ya kukaa siku 2 au 3, basi natarajia kurudi. Lakini ndani ya mwezi kwangu naona ni ngumu, kwa sababu naona kama nitampa mateso makubwa sana huyu mtoto. Yaani sijui na mawazo ya kuyatoroka. Yaani mawazo ya kumtoroka huyu mtoto kwanza hayapo kabisa. Niko bega kwa bega naye, yani aidha nife basi hapo ndipo atapata machungu zaidi baadaye sasa. Lakini sina mawazo mabaya na huyu mtoto kabisa yani. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka hapo nitakapoishia.
Kupe hongera kwa hili.
Haya, asante.
Tunataka tufahamu mzee, watakupataje au namba zako unaweza ukazitaja hapa sasa hivi?
Mimi namba zangu za simu ni 0716 81 82 91. 0716 81 82 91.
Muda wote unapatikana.
Muda wowote ninapatikana.
Haya basi, kwa yule ambaye mwenye machache, mwenye kingi kidogo, Basi ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, kutoa ni moyo na sio utajiri, basi unaweza ukamsaidia huyu mzee na huyu mtoto kidogo, mazingira yake kidogo yakae sawa. Mazingira ambayo anaishi hapa kijijini ni magumu sana, ambaye wewe unatamani kuguswa na kitu chochote, basi namba hizo hapo unaweza ukampigia, ukamjulia hali, ukamtia moyo, itakuwa ni jambo moja zuri sana. Haya, watazamaji wa Foxe TV na watu ambao tumefuatilia mwanzo mwisho jinsi huyu baba ameeleza kwa hisia kubwa sana, na hiki kitu ambacho labda nakifanya, huenda hata wewe ambao unasikiliza sasa hivi haukifahamu na huwezi kukifanya, na hauwezi kukifanya kwa sababu tu tunafahamu mioyo ya watu tumetofautiana. Hata wewe unahisi ambao unatazama, kuna mtu mwingine atapita tu atasema hiki ni vitu tu ambavyo vinapita hapa duniani, lakini kwa kiasi kikubwa kwa mtu ambaye mwenye moyo wa upendo, mwenye moyo wa kuogopa au kujali, anaona kabisa jinsi gani ya kumsaidia huyu mzee na yeye jinsi gani aweze kupata faraja kwa kile kidogo tu ambacho nyie mmejaliwa nacho na Mwenyezi Mungu muweze kumsaidia. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na hii Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani from one place to another place kwa ajili tu ya basic need, yani mahitaji ya kibinadamu, mahitaji yake ya kila siku hapate sawa sawa na yule ambaye mtu wa kawaida. Hii ni Foxe TV na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaachia hapa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.